Yetu inaanzia hapa. Kuna binti mrembo huyo hapa, ni dada wa kazi, ametoka kuoga, yuko hapa anajipaka mafuta, lakini wakati anaendelea kujipaka, bwana, ghafla bosi wake anaingia hapa. Mungu wangu, dada yuko mweupe kabisa, mchizi ameona kila kitu, akasema oh, bwana, samahani sana, ikabidi atoke. Dada naye alipotoka ndipo anapata ufahamu maskini ya kwamba bosi amemwona, lakini ilikuwaje hadi amefikia hapa? Siku ya kwanza mchezo huyo hapa anaitwa Derek alifika hapa akakutana na huyu bi hapa, akasema samahani dadangu, unaitwa nani? Akasema naitwa Kalista, kwani una shida gani? Hebu niambie, mbona unapenda kusimamisha watu ambao hauwafahamu? Hebu sema kwanza, una tatizo gani? Mchizi akafikiria sana, akasema hivi nyinyi watu mna tatizo gani? Kwa jinsi ambavyo mimi unaniona hivi nafanana na wewe, sio unaniitaita tu. Hebu toka kwanza hapa, unanuka vibaya, sihitaji nikuone. Ah, bwana mchizi ndio siku ya kwanza kumuona yule bibie, lakini alipata maneno ya shombo kweli kweli. Baadaye dada anarudi hapa, anaendesha gari, anaonekana maisha ni safi. Akafika hapa, kuna bonge la kitanda, asema da, jamani maisha ni mazuri sana, yaani kama nitakuwa naishi hivi basi nitanenepa hatari. Lakini siku ya pili kuna dada yuko hapa katika lile ile duka, mchizi akafika hapa akasema samani, hapa niliona dada mmoja akajitambulisha anaitwa Kalista. Je, anaweza akapatikana katika mazingira haya? Dada akasema hapana, siwezi kumfahamu. Akasema nilimuona hapa. Akasema oh, huyo anapenda sana mambo ya mitandao na anadharau sana kiukweli, sina taarifa zake. Ah, chizi akachoka. Siku alipomuona alimpenda, japokuwa alipewa shombo. Dada yuko hapa, yuko mitandaoni anaongea, lakini kidogo gari yake ikagongwa bwana. Ikabidi atoke. Dada na mshepu ni hatari kweli kweli. Atoka hapa anashangaa gari yake imeharibika pale katika taa. Akapiga simu haraka akasema, jamani rafiki yangu, nimepata matatizo hapa, gari imegongwa, sijui itakuwaje. Akarudi nyumbani anawaza sana, lakini kidogo kuna simu ikaingia. Alipopokea akaambiwa, sikia, bosi wako atarudi wiki hii kutoka Marekani, kwa hivyo jiandae hapo. Asema we unasemaje? Akasema ndio hivyo, bosi wako ameshafika mchini, kwa hivyo siku yoyote atafika hapo, jiandae kuweza kumpokea. Akasema Mungu wangu, kama bosi atarudi itakuwaje? Lakini bosi ni nani? Bwana bosi ni mchizi Derek. Hii ni hatari. Dada simu inaita hapa, anapokea anaikata kwa sababu namba ni ngeni. Ile kupokea anasema sikia, nimeambiwa wewe ni mfanyakazi wangu. Akasema jamani, wewe ni nani? Mbona nisumbua wewe pumbavu? Akasema mimi ni bosi wako, nimeambiwa hii ni namba ya mfanyakazi wangu, kwa hiyo please njoo unifungulie, mimi niko nje hapa. Dada akasema Mungu wangu, we namba ngeni, kumbe ni bosi wake. Ikabidi atoke. Bwana, ile anafika hapa aliyemdhalau pale dukani kumbe ndio bosi wake. Alafu dada ni wakazi. Mchezi kabidi awaze siku ile ambayo alipewa makavu ya kwamba mtu maskini kama wewe inakuwaje unaniitaita. Ikabidi amuulize ni wewe? Dada akasema hapana, sio mimi. Ani umenifananisha, mimi siitwi Kalista, mimi naitwa Onigo. Akasema no, wewe tulikutana katika duka pale. Akasema jamani bosi, sio mimi. Akamtazama akasema wewe sikia, usije ukaleta upumbavu, ni wewe kabisa uliyenijibu shombo. Ina maana wewe kumbe ndio mfanyakazi wangu. Wa jamaa akacheka kweli kweli. Akasema sawa basi, chukua vitu vyangu uweze kuingiza ndani. Mwamba kachoka, binti ambaye alimdhalau katika duka kumbe ndiyo mfanyakazi wake. Anakuja hapa kukagua gari. Bwana, ikabidi amuite, akamwambia wewe njoo hapa haraka sana. Afika hapa akasema jamani bosi, naomba unisamehe sana, kuna mtu alinigonga hapo nyuma, sio kosa langu. Akasema kosa ni la kwako, kwa nini umetoka na gari yangu? Akasema hapana. Akasema sikia, kwa hiki ambacho umekifanya utalipa. Akasema hapana bosi, niliyofanya kosa hilo sio mimi. Akasema kosa umelifanya wewe na utalipa kutokana na kile ambacho umekifanya. Bwana ni hatari. Lakini anaingia ndani katika chumba chake anakuta vitu vya ajabu. Anauliza hiki nini? Dada ikabidi ajitetee akasema samahani bosi, nilikuwa nalala humu chumbani kwako mara moja moja, please sana naomba unisamehe. Bwana, hadi chumba alichokuwa nalala na kutamba, kumbe ni chumba cha bosi. Bosi amekasirika kweli kweli, anasema sasa sikia, chukua huu pumbavu wako uweze kutoka mara moja katika chumba changu. Bwana, huyu mfanyakazi alikuwa anajifanya ni bonge la tajiri, kumbe ni dada wa kazi, hana kitu chochote maskini. Bosi amekasirika, chumba chake kimefanywa zaidi ya dangulo. Baadaye Yuko zake hapa jikoni anapika, ni mvivu kweli kweli, yaani alikuwa hafanyi kazi hizi. Kikubwa yeye alikuwa anashinda katika mitandao, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa tayari ameshaanza kuzoea kujihisi kama yeye ni bonge la tajiri, hali ya kuwa ni bonge la maskini. Baadaye wakati yuko hapa, bwana bosi anafika hapa, dada ikabidi ajifiche hapa chini, ikabidi amshtue, wewe mbona unafanya upumbavu ndio nini? Akasema zamani nilikuwa nakuandalia chakula. Akasema mimi nina njaa, alafu hadi saa hizi hujaandaa chakula, hii inamaanisha nini? Akasema samahani, nisamehe sana. Akasema sio samahani, andaa chakula mara moja, nje ya hapo hii kazi itakuwa ni ngumu kwa upande wako. Dada akapiga goti akasema please, naomba unisamehe sana bosi wangu. Akasema sawa, lakini mimi ninachohitaji utimize majukumu yako, alafu pesa yangu pia niliyokuambia unilipe lazima utanilipa, umeelewa? Dada hey, sijui atafanyaje, lakini mwisho wa siku anaomba msamaha, bosi asimkate pesa. Baadaye bosi kaletewa chakula, bwana hiko chakula ni hatari kweli kweli. Mchezi akaona bora tu anywe maji, maana alichopikiwa leo ni hatari. Baadaye bibi anafika hapa, mwamba ikabidi atabasamu tu, maana sio kukasirika. Akamwambia haya, chukua hizo takataka zako, nenda karudishe jikoni. Bwana, hii ni hatari kweli, mchizi hapa kapatikana. Lakini leo ajabu kabisa, dada anatoroka hapa ndani ya jumba la bosi wake. Kuna rafiki yake anawasiliana naye, anamwambia bwana, nitafika hapo sasa hivi, na mwisho wa siku anaondoka hapa. Anaenda sehemu gani? Yuko hapa. Rafiki yake anamuuliza, mbona hujaja na gari yako, shida nini? Akasema wewe rafiki yangu, wewe acha, gari imepata shida, yani wewe acha tu, sasa hivi sina cha gari, sina cha nini, kwa hivyo nimeipeleka kwa fundi, inashughulikiwa, ikipona safi. Akasema lakini rafiki yangu sijakuzoea hivyo. Akasema ndio hivyo, wewe acha tu, kama itapona utaniona kama kawaida, si unajua tena mimi mambo yangu. Ni rafiki yake na amemzoea. Mchizi yuko hapa saa 4 ya usiku, dada hajarudi. Baadaye ndio anafika hapa maskini, anamuuliza hebu niambie ulikuwa sehemu gani? Yaani nimerudi hapa nimekaa nje zaidi ya nusu saa. Akasema samahani boss, nilienda kumwona rafiki yangu. Akasema rafiki yako gani ambaye umetoka bila kunipatia taarifa, alafu narudi saa hizi saa 4, ina maana mimi nikae nje kusubiria wewe mfanyakazi wa ndani? Hii ina maana gani? Hautaki kazi au ipoje? Dada anasema hapana. Akamwambia hebu fungua hapo mara moja niweze kuingia ndani. La, bwana, inabidi uwe mvumilivu ili mradi uweze kuishi na mfanyakazi kama huyu. Yuko zake ndani hapa, asema kiukweli huyu mfanyakazi wa ndani hapana, haiwezekani mimi ni bosi alafu akawa anafanya pumbavu kama huu. Siku yake iliyofuata ndio ile siku ambayo mchizi alipanga mfukuze dada wa kazi kwa sababu tayari ameona hamfai, lakini dada alikuwa ndani hapa anavaa vaa bwana, ile mchizi kuingia anakuta dada hana nguo hata moja maskini. Ikabidi atoke haraka maana ameona kila kitu. Lakini wakati anatoka dada naye ndio anapata fahamu maskini, bosi ameona kila kitu. Mchizi anashuka hapa analalamika kweli kweli, anasema jamani, haya ni mambo gani leo? Siku yangu imekuwa mbaya kabisa, naingia ndani bila gongonga hodi, kwa nini nimekuwa na tabia hizi? Kidogo mchizi anafika anasema samahani, kiukweli mimi haikuwa makusudi yangu kuingia mle bila hodi. Dada akasema haina shida. Akasema unamaanisha kweli haina shida? Unajua kiukweli nimejisikia vibaya. Akasema no, hata usijali, mimi nimekuelewa, ile ni bahati mbaya tu umeniona, lakini wewe endelea na shughuli zako kama kawaida. Akasema basi sawa, mimi nahitaji kuelekea kazini, hebu nenda kafanye mambo fulani. Hey, je, atamfukuza? Ameona kila kitu na ndio ilikuwa siku ambayo amepanga kumfukuza. Asema kiukweli huyu dada leo ilibidi nimfukuze, lakini kwa hiki ambacho nimekiona hey, Chizi atafanya maamuzi gani? Asubuhi hii hapa dada yuko zake jikoni, dada na shepu kweli kweli, anafutafuta hapa. Chizi anafika kamuuliza jambo, akasema niko sawa, lakini dada anaonekana kama mnyonge hivi. Akasema niko hapa na kuandalia chakula. Akasema sawa, lakini nakuhitaji, njoo tuongee kidogo. Akasema basi sawa, kama ni hapo sebuleni nitafika. Chizi anahitaji aongee na binti leo, walau anaonekana dada hajachangamka. Je, ana tatizo gani? Mwamba yuko hapa. Dada anafika hapa taratibu, anamwambia bosi, nimefika. Ulikuwa unasemaje? Mchizi akamwambia mbona unaonekana una shida fulani, hebu niambie kuna tatizo ambalo uko nalo? Dada akafikiria akasema hapana. Akasema no, mimi nakufahamu wewe, hebu niambie. Akasema ni kweli kichwa tu kinanisumbua, lakini niko sawa. Akasema sawa, inabidi sasa upate dawa ili mradi ukae sawa. Lakini kidogo ghafla wadada anapata kichefuchefu, mwisho wa siku anakimbia hapa. Hii inamaanisha nini? Mchizi akaja kwa rafiki yake Asema ona rafiki yangu natembea. Akasema sikia, yule dada Kalista niliyokuambia dada wa kazi nampenda, kumbe mwisho wa siku bwana ana ujauzito. Yaani leo kaanza kuonesha. Akasema ni yule yule, mimi nilikwambia yule dada ni wa mitandao, hawezi akakosa wanaume. Akasema da, yaani rafiki yangu kanihuzunisha sana, na kama ana mimba ninachojiuliza, je, hiyo mimba ni ya nani? Akasema nenda kamuulize bwana. Leo akamuita akasema sikia, nahitaji nikuulize. Dada akasema sawa, kuna kitu gani bosi? Akasema nataka uniambie ukweli, hivi wewe ni mjamzito au ikoje? Na kama ni mjamzito, hebu niambie hiyo mimba ni ya nani? Dada akashangaa akasema we unasemaje? Akasema ndiyo, usije ukanidanganya, nimeona dalili zote ya kwamba wewe ni mjamzito, niambie tu mimba ya nani? Dada akasema hapana bosi, yaani umechukulia vibaya kabisa, mimi sina mimba. Akasema sikia, mimi unajua ni mtu mzima. Akasema ndiyo ni mtu mzima sawa, lakini mimi nimekwambia sina mimba. Akasema mimba unayo. Dada akasema hapana, mimi mbona sina mimba, kama vipi nipime? Akasema sikia, hiyo sio ya kuficha, wewe kama una ujauzito nitajie tu mimba ni ya nani, alafu kila kitu kitakuwa sawa. Akasema hapana bosi, mimi nakukatalia, sina mimba yoyote. Lakini wakati wanaendelea kubishana, dada kichwa kinamsumbua na mwisho siku anakata upepo, anaanguka chini hapa. Mchezi kabidi amuite, akampeleka hospitali. Alipofika hapa akamuuliza, hebu niambie dokta, je, umegundua kitu gani? Akasema binti ana malaria kali tu, na ndio maana kichwa kinamsumbua na kupata hiyo hali ambayo iko naye. Kwa hivyo tumempatia dawa, atakaa sawa kabisa, hakuna kitu kikubwa ambacho anasumbuliwa. Mchizi anamuuliza, hebu niambie, ina maana umepima huyu binti hana mimba kweli? Jamaa akasema hapana, binti hana mimba. Mwamba akachoka, akamwambia basi sawa, nitahitajia kumwona. Alidhania ana mimba maskini, kumbe dada ni malaria tu inamsumbua. Baadaye anamrudisha chumbani hapa, anampeleka taratibu sana kwa sababu afya yake bado haiko sawa. Lakini ajabu, akampeleka moja kwa moja chumbani kwake. Dada anauliza, mbona umenileta katika chumba hiki? Akamwambia sikia, nimekuleta hapa ili mradi niweze kukusaidia kuweza kupata huduma ndogo ndogo. Akasema no, mimi naomba kuondoka. Usije ukaondoka bwana, nimekwambia hivi kila kitu kiko sawa, nimekuleta hapa ili mradi niweze kukusaidia vitu vidogo vidogo, na hapa ngoja niende nikakuandalie chakula ili mradi uweze kula, sawa? Dada akafurahi, akamuuliza umefurahi nini? Akasema kwa sababu wewe ni kijana mzuri sana. Akasema hata usijali, mimi nafanya haya yote kwa ajili yako kwa sababu naonesha upendo kwa binadamu wote. Lakini je, ni kweli? Mchezi akaingia jikoni moja kwa moja anaandaa chakula kwa ajili ya kumtengenezea dada wa kazi. Bwana, hii haijawahi kutokea. Yaani bosi anampikia dada wa kazi. Akamletea chakula hapa, akamwambia hebu nyanyuka walau uweze kupata chakula umeze dawa. Dada akasema asante sana. Je, umeandaa nini? Bwana, ile kufunua, chakula ni kitamu kweli kweli. Ndio hivyo. Lakini leo wakati amelala hapa, simu yake inaita. Mchizi anafika hapa, ikabidi atazame, je, anayempigia ni nani? Bwana, simu imeandikwa my love. Hii imemuuma kwa sababu tayari alikuwa ameshaanza kumpenda, lakini ndani ya simu ile jina ni my love. My love huyo ni nani? Mwamba akawaza hadi akajikuta amelala hapa sebleni. Dada anafika hapa akaona mtu amelala, ikabidi amshtue. Do, mbona umelala katika sehemu hiyo? Hebu nyanyuka basi. Mchizi ananyanyuka, asema wewe umeweza kutembea? Akasema ndiyo, leo nimejisikia vizuri, nilikuwa naenda kuchukua maji pale. Akasema usije ukahangaika bwana, ungeniambia tu mimi ningeenda kuchukulia hayo maji. Sasa ngoja nikachukue maji. Akasema jamani, mbona maji hapo karibu tu? Akasema no, kwa sasa uhitaji kufanya kazi yoyote, ngoja nikakuchukulie. Dada anataka kunyanyuka, akasema no, usije ukanyanyuka bwana, mimi niko kwa ajili yako. Bwana, upendo ni kitu kingine kabisa. Ukimpenda mtu haujalishi ana hali ya namna gani, lazima utasimama kwa upande wake. Lakini baadaye akaja kwa mchizi hapa, akaambia rafiki yangu yule dada kumbe ana mwanamume. Akasema mimi si nilikwambia, mimi nilikwambia bwana, mchunguze yule. Akasema da, hasa nimeshampenda, sijui nifanyaje. Akasema basi nenda kamweleza ukweli kama unampenda, pengine atakuwa amesave tu namba, huenda ni mama yake na vitu kama hivyo. Akasema sawa, ngoja nitafanya hivyo, lakini napata mashaka na wasiwasi mkubwa sana, kama na mtu mwingine itakuwaje? Akasema hamna haja ya kuogopa, mke unaye nyumbani, nenda kamweleze hisia zako. Mchezi leo kajipanga bwana, amefika hapa akamkuta dada ametulia. Akasema sikia, leo nimekuja kwa ajili yako, Kiukweli kuna maneno ambavyo nahitaji nikwambie. Tumekuwa tukiishi hapa kama bosi na mfanyakazi wake, lakini ndani ya moyo wangu kuna hisia. Dada akasema jamani, hisia gani? Akasema moyo wangu umekupenda na nahitaji uwe zaidi ya mfanyakazi, kwa maana kwa sasa nakuhitajia uwe mke, kwa sababu ndani ya nafsi yangu kikweli nimekupenda na sioni kama nitampenda mwanamke mwingine zaidi yako. Kwa hiyo please naomba unielewe. Dada akasema hapana, kikweli mimi sijaridhia kuwa na wewe. Akasema sawa, yawezekana ni haraka kuweza kufanya maamuzi, lakini naomba basi unipatie muda. Dada akasema sawa, nitayafikiria hayo. Mcheze ikabidi asimame na kuondoka. Lakini leo kuna mgeni anafika hapa, mwamba mtanashati kweli kweli. Akasema jamani, mbona sasa hivi sikuoni kabisa mitandaoni, shida iko wapi? Yaani nimekumisi sana rafiki yangu, hata klabu za usiku hauji, nimemisi kudeti na wewe. Akasema rafiki yangu, sasa hivi nimeamua kurudi katika uhalisia, nimeachana na yale mambo. Akasema we, inakuwaje tena rudi katika uhalisia? Ina maana ulikuwa na feki maisha au ikoje? Hebu niambie, unajua mimi nakupenda. Akasema sikia, mimi nilikuwa naigiza maisha tu, mimi ni dada wa kazi, alafu hapa naishi na bosi wangu. Akasema we, ina maana wewe ni dada wa kazi? Ona kidogo. Hey, Daily Kiposi anaingia hapa. Alipofika akaangalia hii picha hakuielewa, ikabidi aondoke moja kwa moja. Dada naye akamwambia sikia, sasa inabidi uondoke, maana bosi wangu anaweza akanifikiria vitu vibaya hapa, alafu nikahatarisha kazi yangu. Unajua ana hasira sana, please naomba uondoke, huyu ni bosi wangu alafu mimi ni dada wa kazi. Akasema we ni dada wa kazi, ina maana kumbe hauna maisha yoyote na yale magari ambayo ulikuwa unatembelea. Akasema ndiyo, yale ni magari ya bosi wangu, naomba uondoke tafadhali. Ikabidi amshike na kumtoa nje. Mwanamcheza alikuwa na goma goma hapa. Baadaye Chiza atoka hapa, dada akaja akasema samani, usinifikirie vibaya. Akasema no, kwani kuna shida gani? Akasema shida ipo, si umeona? Akasema a, mimi sijawaza hayo ambayo unayawaza, hebu niambie ukweli. Akasema sikia, ukweli ni kwamba yule ni rafiki yangu tu wa kawaida na tulikuwa tunatoka pamoja katika kipindi ambacho na bezi sana mitandaoni. Akasema sikia, mimi sio mtoto mdogo, nimeona kila kitu pale, nimeona jinsi ambavyo mlikuwa mnaongea, kwa hivyo kama unampenda endelea naye. Dada akasema hapana, mimi nakupenda wewe. Mchizi akacheka, akacheka sana, maana anaona kama ni uongo kwa sababu kila kitu amekiona. Akamwambia sikia, usije ukaniletea masiala bwana, mimi nilikuwa na hisia kwako, lakini nimeshaona huko na mtu mwingine, acha niweze kuondoka. Dada akawaza sana, lakini mwisho wa siku alikuwa tayari ameshaeleza hisia zake na kwamba mchizi akirudi amemwahidi atakuja kutoa final statement, maelezo yake ya mwisho. Je, amemridhia au ikoje? Yuko hapa anawaza sana. Baadaye bosi amerudi, anafika hapa, anamwambia bosi, chakula tayari. Akamwambia sawa, lakini kaa chini kwanza, niweze kuongea na wewe. Akasema kwa hiyo umekubali kuwa na mimi, si ndio? Ulisema unanipenda, hebu niambie ni kweli au ulikuwa unaongea tu kwa vile nimekukuta na mwanamume mwingine? Hebu niambie ukweli, kwa sababu mimi nakupenda sana na nahitaji uwe mke wangu. Dada akasema ndiyo, ninakupenda. Bwana kisi likatokea hapa, akakisa kamuuliza, je, umeridhika? Dada akasema hapana bwana, nipatie tena. Wakakisi mara ya pili. Baadaye dada akamtazama mchizi hey, kwa aibu akamwambia, kiukweli ninakupenda sana na niko tayari kuwa na wewe kama mume wangu, kwa sababu una vigezo vyote ambavyo mimi navihitaji. Bwana, furaha inapatikana kati ya bosi na dada wa kazi, na kupatikana kwa furaha hii maana yake ni kwamba kwa sasa wataenda kuishi kama mke na mme, na mara baada ya ndoa yao kukamilika kila kitu kitakuwa sawa. Bwana, wewe ambaye umetazama movie hii kuanzia mwanzo hadi mwisho, basi na imani kuna kitu kikubwa sana utakuwa umejifunza. Jambo la kwanza kabisa, tusije tukafeki maisha. Ishi katika uhalisia wako bwana. Kama ni maskini, ishi katika mazingira yako hayo. Kama ni tajiri, ishi katika mazingira ya kitajiri. Hata siku moja usije ukajifanya wewe ni tajiri hali ya kuwa wewe ni maskini. Ipo siku moja ndugu yangu utaumbuka, alafu kila kitu kitakuwa mbaya kwa upande wako.
Lakini je, kwa wewe ambaye umetazama movie hii kuanzia mwanzo hadi mwisho, umejifunza kitu gani? Weka comment hapo chini kisha subscribe, tukutane katika movie ijayo.